Okay, sawa, tuambie kuhusiana na uwepo wako leo kwenye uzinduzi wa
Umenyuka.
Mm.
spa mpya ya Lili.
Mm.
Najua pia utakuwa na wewe umepata nafasi ya kuzunguka vizuri sana mle ndani, labda unaizungumziaje?
Mm. Mm. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Alafu pili, mimi hapa toka amekuja nchini, kwa sababu aishi hapa, amekuja nchini anatafuta sehemu, amenishirikisha mpaka na mizigo yake inafika, mpaka yani kila hatua kwa hatua najua changamoto alizopitia. Alikuwa halali dada wa watu. Kwa hiyo kwanza nimpongeze, ni mwanamke ambaye ameleta mabadiliko kwa wadada na wakaka pia, kwa sababu kuna sehemu za wanaume pia kwenye kunyoa na vitu kama hivyo.
Nataka kututoa. Nataka kututoa.
Kuwatoa wapi?
Kwamba sisi hatuombani au?
Amna, usijali kijana wangu. Usijali. Umeona? Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, ni kazi nzuri kwa sababu alikuwa pesa yake angefanyia vitu vingine, lakini akaona no, Tanzania kuna ufinyu wa spa nzuri, safi, yenye kueleweka, vitu original kabisa, kwa sababu vitu vyake havitoki hapa Tanzania.
Juma, spa ni nini?
Wewe shika adabu yako. Wewe jua spa kama saluni tu.
Kama
Kama tu spa ni saluni mchanganyiko.
dada mtulie.
Sio mbona kama yani kama hii mbona
Mbona kama mnyonge?
Saluni nimewaambia jamani.
Saluni na spa tofauti yake nini?
Nini?
Juma
Saluni na spa.
Saluni.
mwenyewe amekataa akasema hii sio saluni, unawashusha
Sio mimi nimemwambia saluni kasema sio saluni.
Hii ni nini? Hii sio saluni, shikeni adabu zenu.
Sasa ni nini? Nini nini?
Tuende na swali nyingine.
na wewe kama Doto Magari.
Wapumbavu nini? Awe koma we.
Juma, tusizunguke kwa sana sana maneno bwana.
Okay.
Sasa hivi town hapa pana fukuta.
Mm.
Unajua kinachofukuta ni nini? Ni Omari na mdogo wake Chino.
Ni nini? Na Chino mwana mani.
Tusizunguke sana bwana.
Mm.
Ili hapa jambo limevuta sura mpya kabisa.
Mm.
Watu walikuwa wanahisi labda ni kiki na nini.
Mm.
Wengine wanasema kama iko serious. Kwako wewe umeonaje?
Mm.
Hii ni kiki au kweli?
Mwanzo nilijua kiki. Mwanzo kabisa wakati hii libeneke linaendelea nilijua kiki.
Sema unafurahi maswali hayo.
Sana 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 na enjoy. Na enjoy watu wakigombana, sio uongo. Mwanzo nilijua kiki. Mara ya pili kwenda kwa, nilibahatika kukaa na Marioo mwenyewe. Marioo akaniambia wadogo wanazingua sana kwa sababu Marioo sio mwongeaji, unajua eh? Anasema wadogo wanazingua na hii yote kipato huleta jeuri. Umeona eh? Kipato huleta jeuri. Akaniambia kile ambacho yeye anakifahamu na jinsi walivyokuwa naishi na Chino na wale madensa, kwa sababu sio Chino peke yake, hadi wale madensa wamemtema Marioo, wamemzunguka, wapo kwa Chino ana
Wamemzunguka.
Kwa kifupi ni wana man gang wote wa
mani. Wote wameondoka, wamemwacha peke yake na Jaiva, kabaki NaSauti tu ndugu yangu Jaiva.
Okay.
Bezi basi. Kwa hiyo ni bifu, sio kiki kama watu wanavyochukulia, ni bifu kweli.
Okay. Okay.
Yaani Chino sasa hivi kafunga mkanda, liwalo na liwe, pita kushoto mimi nipite kulia, kila mtu na shughuli zake.
Kwanza chanzo ni nini, Juma?
Chanzo wenyewe kila utakayemuuliza anakuambia muulize fulani. Ukimuuliza Chino anakuambia muulize mtu fulani, muulize Marioo.
Marioo anasemaje?
Marioo anakuambia mimi bado wakati wangu wa kuongea. Kila siku anasema nitaongea kwa sababu nina vingi vya kuongea.
Wewe uko pande gani hapo?
Anashangaa, yeye anashangaa mpaka leo hii anasema mimi sijamkosea chochote Chino. Sijamkosea chochote, kwa nini imekuwa hivi? Wana magomvi, wanasema wanamuingiza Jaiva kwamba Jaiva mtukati, kama Jaiva ni mchochezi wa mambo haya. Chanzo kikubwa ni event yao ya Kidimbwi hii juzi. Walivyokuwa South Africa, Chino amepata uongozi mpya. Jamaa mmoja hivi ana vibunda vya kutosha. Ninavyosikia yule jamaa alianza muda mrefu process za kumtafuta Marioo. Kumtafuta Marioo na ili amchukue Chino wafanye kazi, lakini uongozi wa Marioo kama walikuwa wanapiga chenga na vitu kama hivyo.
Ili amchukue Chino au amchukue
Kwa walivyompata Chino wakaenda naye kwenye no, not South, waliandaa event ya Full Moon Party na yule jamaa anaandaga Full Moon Party Zanzibar.
South? Zanzibar.
Yes, mara ya kwanza wakaja wakapiga piga vishow vya hapa na pale, basi wakaenda naye South Africa. Sababu chanzo ni South Africa na show ya pale.
Wewe unavyoona Juma, kwa ukaribu wako wewe na wao, unahisi sababu ni hiyo tu?
Ya, kwa hapo kuna kitu ndani kimejificha. Sababu sio show kwa sababu ukiangalia hata lile jina la show ya event yenyewe aliotoa ni Marioo.
Marioo ndo katoa. Yes.
Umenielewa vizuri? Na alikuwa kabisa, yani hakuna chochote kinachoendelea, walikuwa Marioo awepo kwenye show kama kuwashukuru na vitu kama hivyo. Sijui yeye Chino labda kuna maneno ya chini ambayo sisi hatufahamu, kwa sababu from nowhere tu mtu aje akate kwamba shusha, alipiga tu simu akasema shusheni picha yangu, sitaki unafiki.
Kwa hiyo inawezekana kuna jambo lilikuwa linaendelea.
Kuna jambo ambalo sisi mimi na nyinyi hatujui na nitalijua, wallahi nitalijua.
Wewe ni mbea gani mpaka sasa hujajua siri?
No, hapana, kwa sababu mimi sina shida sana kwa Marioo nyumbani kwake. Umeona?
Kwa mpaka sasa uko upande wa Marioo.
Mimi sipo pande wote. Mimi Marioo mwanangu, Chino mwanangu.
lakini Marioo mwanao,
Si tumeona wewe unafurahi sana Marioo nani Chino akikandwa.
Mimi napenda watu wakigombana. Yoyote yule.
Kwa hiyo hata Marioo
Ndio kula yangu inatoka huko eh?
hata watu wako wa karibu.
Nadaiwa 3,000 ya nini tamasha?
Ama unanizalilisha.
Masha anadaiwa wapi mama?
3,000 tena.
Anadaiwa 3,000.
Ah, Masha mjua hapa kwanza.
Yaani na usaa
3,000.
Imekuwaje?
wenu hauna hela ya bodaboda.
Anadaiwa shilingi ngapi?
Kwa bodaboda 3,000.
3,000. Wewe
Mpe Masha.
Nimekuja na bodaboda,
umekuja na bodaboda?
Mpe Masha 3,000 kwanza Masha.
sina gari.
Eh?
Kweli nimekuja na bodaboda.
Nyie udada wa ajabu.
Umetokea wapi Masha mpaka
Buku tatu tu. Juma
Buku tatu.
nauli 3,000?
mpe 10 tu.
1,000
Mpe 3,000, mpe 3,000.
Mpe 10,000.
nichangieni bukubuku jamani please.
Madam Lili atakupa, Madam Lili atakupa.
Masha, kwani umetokea wapi mpaka nauli 3,000?
Ayo.
Wewe na suti yako yote una 3,000?
Umetokea wapi?
Ah, si sitembea na kadi bwana Roja,
Nimetokea nyumbani.
Atoe
vipi?
Kadi ya nini bwana?
3,000 bana.
3,000.
Hebu suti yote hiyo 3,000.
Natembea na kadi sina. Yeye mwenyewe Masha anajua.
Huyu mambo ya kadi.
Au umekodi hii suti?
Kadi anaenda
Wewe main destination hiyo, main
anakula kwa Zena
Wewe
destination.
kule.
umekodi hii suti mwe.
Main
Yaani
Sawa,
destination unajua?
Masha, line yako ina
Juma twende.
Kwa
3,000?
3,000.
Eh?
wewe ndio maana umeachika na Moze kwa sababu akili una.
3,000 kweli sio mtego.
Kaachwa.
Unatembeaje mwanamke una nanilio?
Kaachwa.
Kwa sababu kajua nimefilisika.
Asiache mchezo. Una hela ndio.
Maana kaniacha, ningepo na hela angeondoka.
Ngoja mpe 3,000 mpe.
Mang'amng'am gabje.
Bangamwe mgabze.
Anakuja basi, ngoja tunamalizia hiyo.
Ah, Juma, Tuendelee.
Ehe.
Au sababu ni uongozi mpya, huyo mtu ambaye kamchukua Chino.
Yote inachangia. Mimi nimeona pia labda kwa sababu ya uongozi mpya na uongozi mpya una mangamngam kidogo kama msimia Masha. Labda yani kuna kitu mimi nahisi kama wewe mtu mzima unajua kabisa hapa chanzo sio events.
Wewe umezungumza kwamba pesa zina nini, sio zina jeuri, sio nini.
Ah, pesa inaita jeuri bwana wewe.
Kwa hiyo una nani mwenye hela?
Juma, wewe unadhani ni nani anamhitaji sana mwenzie, MARIOO au Chino?
MARIOO ana hela na nilio. MARIOO ana hela, Chino pia ana hela. Eh?
Ni nani ambaye anamhitaji sana mwenzake?
Akiukweli tuseme Chino anamhitaji sana MARIOO.
MARIOO mhitaji Chino?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Hamuhitaji, anamhitaji.
Amuhitaji.
Kwa sababu gani?
Yaani amuhitaji kwa kazi. Kwa kazi hapana. Kwa sababu kabla ya Chino alikuwa mcheza show, alikuwa dancer.
Ila anamhitaji kwa sasa hivi.
Umeona MARIOO alikuwa anaimba mwenyewe. Sema atawahitaji madensa kwa sababu tushazoea kumuona MARIOO akiwa na madensa. Yaani hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya madensa. Lakini sio Chino. Chino hata akiondoka poa. Chino ana kazi zake.
Wewe unavyoona unahisi ni sawa alichokifanya Chino? Watu wanasema like amemdisrespect bosi wake MARIOO.
Kama muda wake umefika, riziki, unajua riziki inakujaga na kuondoka. Kama riziki imekuja, imekuja mikononi kama hivyo, kapata uongozi mpya, sawa, aondoke, lakini asiondoke kwa maneno.
Chino anasema MARIOO alikuwa anambania sana
Kumbania vipi?
kwenye baadhi ya issue, madili labda anavyokuja na
Kwenye madili. Sasa hilo ndo anatakiwa yeye ndo alizungumze. Yeye MARIOO alikuwa ana love la kutosha sana na Chino. Yaani hapa point ni sio madili, point sio event, point sio chochote. Point ni uongozi mpya.
Okay.
Kwa hiyo uongozi mpya ndio ambao umesababisha hili lote ambalo linaendelea.
Yaani nyie mzungukeni mnavyozunguka, hawawezi kuja kuongea uongozi mpya.
Ndio umesababisha.
Yaani Chino kapata uongozi mpya, mambo sambaratika.
Umemwaga hela.
Wewe bosi unamjua wewe.
Ah, bosi tajiri yangu.
Unamjua bosi wewe.
Tajiri yangu. Tajiri yangu, sio
Ndio
Line yako.
mnafiki. Line yangu.
maana unataka
Anamjua.
Line yangu.
kuchagua upande.
Line yangu ndio.
Sikia Juma, Chino amesema kwamba yeye kamwe hata kuja kumwomba msamaha MARIOO kwa kile ambacho amekizua.
Nife na njaa. Haki ya Mungu.
Yeye kasema yes leo.
Kasema leo yes.
Hata kuja kumwomba msamaha.
Hawezi kumwomba msamaha. Unahisi hizi kauli za Chino kwake hii imekaaje labda kupitia muziki wake?
Ifike pahala mziki ufanyike mziki, kila mtu ashinde mechi zake. Sawa, lakini ikifika hatua ya kusema atuombane misamaha, inategemea anayetakiwa kuomba misamaha, labda tuseme Mwenyezi Mungu na mama wazazi. Lakini kwa binadamu kusujudiana inategemea na kosa ambalo limetokea.
Yaani Juma, mimi nakataa kusema mambo ya uongozi. Yaani Chino anaongea vitu vinatoka sana ndani. Swala la uongozi.
Chino anaungulika kwenye kifua chake, sawa, sikatai, lakini mimi ninavyokuambia wewe, nukuu hiki ninachokwambia ni uongozi mpya wa Chino una pesa sana. Yaani Chino alikuwa anaumia kwa sababu alikuwa anacheleweshewa. Uongozi ulikuwa unamhitaji Chino toka mwaka juzi.
Hebu mpigie MARIOO hapo kwenye simu aongee kama kweli.
Aongee kwenye interview. Una mapepo.
Sasa si hatumwambii kama tuko kwenye interview.
Sasa unamuuliza.
Hawezi kuongea. Mimi live hivi ananiambia.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.